The law of association. Hallelujah. Ile spirit ama ile amri ya kutangamana. Bwana Yesu asifiwe. Na pasipo kuharibu muda, ningependa tu tuende First Samuel. First Samuel chapter 10 verse 5 to 6. First Samuel. Ningepewa hiyo simu yangu, niko na Biblia yangu ya Kiswahili na niko na Kizungu, ingawa hata hivyo mimi ni Mzungu. First Samuel, hallelujah, chapter 10 verse 5 to 6. First Samuel 10, 5 to 6. What does the Bible say? After that, you will go to Gibeah of God, where there is a Philistine outpost. As you approach the town, you will meet a procession of prophets coming down from the high place, with lyres, tambourines, flutes, and harps being played before them, and they will be prophesying. The Spirit of the Lord will come upon you in power, and you will prophesy with them, and you will be changed into a different person. Once these signs are fulfilled, do whatever your hand finds to do, for God is with you. Praise the Lord. I've said I'm going to speak about the law of association, or even we can say spirit of association. Praise the Lord. Hallelujah. Let me read in Kiswahili. First Samuel chapter 10 verse 5 to 6. Nitasoma kwa Kiswahili. Neno linasema, baada ya hayo utafika Gibea ya Mungu, hapo palipo na ngome ya Wafilisti. Kisha itakuwa utakapofika mjini, utakutana na kundi la manabii wakishuka kutoka mahali pa juu, wenye kinanda na tari na kinubi na filimbi mbele yao, nao watakuwa wakitabiri. Na Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Basi hapo ishara hizi zitakapokutukia, fanya kama uonavyo vema, kwa kuwa Mungu yu pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuende tena katika Hebrews chapter 7, Hebrews chapter 7 verse 1 to 7. Waibrania kifungu cha kwanza mstari wa kwanza tutasoma hadi wa 7. Neno la Bwana linasema, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika Mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Yeye kwa kuwa ni mgao wa utukufu. Sorry, Hebrews nimesema chapter 7. Yeah, sorry, nimesoma mahali. Chapter 7 verse 1 to 7. Yeah. Kwa maana Melkizedeki huyo mfalme Wa Salemu, kuhani wa Mungu aliyekuwa juu, aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akambariki, ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya kumi ya vitu vyote. Tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani. Hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake, bali amefananishwa na mwana wa Mungu. Huyu adumu kuhani milele. Basi angalieni jinsi mtu huyo alivyokuwa mkuu, ambaye Ibrahimu baba yetu mkuu alimpa sehemu ya kumi ya nyara. Na katika wana wa Lawi nao wale waupatao ukuhani wana amri kutoa sehemu ya kumi kwa watu wao, yaani ndugu zao, kwa agizo la sheria, ijapokuwa wametoka katika viuno vya Ibrahimu. Bali yeye ambaye uzazi wake haukuhesabiwa kuwa umetoka kwa hao, alitoa sehemu ya kumi kwa Ibrahimu, akambariki yeye aliye na ile ahadi. 7. Wala haikanushiki kabisa kwamba mdogo hubarikiwa na mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema asubuhi ya leo tunaenda kuongelelea kuhusu the spirit, the law of association ama the spirit of association. Praise the Lord. Na ningependa tukaelewe katika maneno ya kiroho, what does spiritual association mean?